Wanasiasa pamoja na maafisa wa tume ya IEBC katika eneo la Pwani wameelezea wasiwasi kutokana na hatua ya vijana wengi kuonekana kususia kujisajili kama wapiga kura, huku wachache wanaoshiriki zoezi hilo wakidaiwa kuhamisha kura zao hadi katika maeneo mengine katika kile kinachodaiwa kama kubadilisha kura na pesa. Inadaiwa kwamba mnamo siku ya Jumamosi basi moja lilinaswa likisafirisha zaidi ya vijana 100 kutoka kaunti ya Kilifi likielekea Ijara. Inadaiwa vijana hao walikuwa wamefadhiliwa ili kwenda kusajiliwa kama wapiga kura katika eneo walilokuwa wakielekea.
Maanake naishi nao hapa.
Nambari ambazo tumeona tumeweza kusajili, Mheshimiwa, mmeziona ziko chini sana. Sabaki kama wodi yenyewe hatujaweza kufikisha hata 1,000 ya watu kuregister hapa Sabaki hii. Hii namba ya 1,000, hichi kituo peke yake ambao ni pamoja, hichi kituo hiyo 1,000 inafikisha.
Inasikitisha ya kwamba Magarini yote mwezi mzima tumeweza kusajili watu 1,000 peke yake. Na mnavyojua, ijapokuwa BBI ilianguka, lakini miswada iko ambayo inataka kuletwa bungeni. Na hii miswada inasema kwamba one man, one vote, one shilling. Mtu mmoja, kura moja, shilingi 2. Je, kama sisi kura zetu ni chache, hizo pesa tutazipata kweli? Tutazipata kweli? Tunapochukua kura kwa wingi zaidi, ndiposa hiyo mswada ikipita tutapata pesa nyingi zaidi na maendeleo tutayapata zaidi.
Tangu kuzuka kwa janga la korona nchini mwaka jana, shirika moja kaunti ya Machakos limekuwa na kazi ya ziada kuwaokoa wasichana wa umri wa miaka ya chini ambao wameripotiwa kunyanyaswa na kudhulumiwa na jamaa zao. Flora Mwikali ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha kuokoa watoto cha New Saint Educational Center anasema visa vya watoto kudhulumiwa ikiwa ni pamoja na ulanguzi wa watoto viliongezeka mno mwaka jana Machakos, huku maeneo ya Kangundo na Matungulu yakiongoza kwa visa hivi. Baadhi ya waathiriwa wa unyanyasaji huo wamesemekana kuumia kimya kimya, huku baadhi wakilazimika kutoroka makwao na kuishia mitaani kama watoto wa kurandaranda.
Cases of trafficking went high, early marriages went high, and New Saint was handy to have some girls rescued and brought here for a short time and either reconnected to their families or moved to other homes where they would be taken care of.
I was raped by my own dad.
Kuna hii time mamangu alifukuzangwa na usiku, babangu alikuja akiwa amelewa. Then ni babangu ikiwa saa ile tumeendelea kulala, akaniita, nikaenda kwenda, akaniambia, akaanza kunitoa nguo. Nile nalia, namuuliza nini, ananiambia ninyamaze hadi hakuna kushout.
Tukiendelea mtazamaji, sekta ya nyumba nchini imepigwa jeki na serikali tangu mwaka 2017 kwa kutengewa kima cha shilingi trilioni 2.2 kwa kipindi hicho. Haya ni kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Nyumba na Ustawi wa Miji Charles Hinga, ambaye amesema hitaji la nyumba haswa katika maeneo ya mijini limefanya sekta hiyo kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa na kubuniwa kwa nafasi zaidi za ajira. Hinga alizungumza baada ya kufanya ukaguzi wa zaidi ya nyumba 1200 zilizojengwa na shirika moja la kibinafsi katika eneo la Tatu City.
Yeah, seven blocks. It's a real nightmare. It's quite dangerous. You get a piece of plaster. That was much appreciated. You can tell whoever made that decision.
And then, as you can see behind us, we've now broken ground on Unity East project, which is 642 and 3-bedroom apartments. Now, the main sort of benefits of this is we have much better control of the quality of the product that we provide.
You as a homeowner, I think potential homeowner, I think it's very important that I address you, because in the history of this country, for the first time now we have got a single digit fixed long-term mortgage that is become a reality in Kenya. Single digit meaning it's less than 10%. It is fixed, meaning that even if interest rates go up in future, yours will not go up.
Na rejelea taarifa ambayo niliweza kuisoma hapo mwanzo, ambapo serikali inatarajia kutumia kima cha shilingi takriban milioni 137 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya 174 kwenye shule kadhaa za sekondari kaunti ya Narok. Kamishna wa Narok Evans Achoki amesema ujenzi huo wa madarasa ikiwa sehemu ya maandalizi kwa utekelezaji wa mtaala wa CBC, haswa mpito wa wanafunzi kutoka shule za msingi hadi kiwango cha sekondari ya chini. Shule zenye idadi kubwa ya wanafunzi zitajengewa madarasa mapya matatu, ili hali zenye idadi ndogo zitajengewa darasa moja moja.
For or preparation for the transition into junior secondary schools in 2023, the government has decided to build new classrooms that will accommodate the students who will be transitioning to the junior secondary schools.
Ours is to call upon the head teachers and the boards of management to prepare themselves to show us the proper site for the construction of the classrooms, to call upon the community to be up there to assist themselves as they assist the children, because it is an economic stimulus. This money is expected to go and assist the community, and the classrooms are expected to assist our children.
Na mtazamaji, awamu ya kwanza ya mradi wa kutumia nguvu za mvuke ya Baringo Silali imekamilika huku visima vya mvuke 7 kati ya 10 vikiwa vimechimbwa katika maeneo ya Paka na Korosi. Uchimbaji wa visima hivyo ulioanza mwaka 2018 umedaiwa kuwa na ufanisi huku visima vitatu vya mvuke vilivyochimbwa vikizalisha jumla ya megawati 26 za umeme, huku itarajiwa kuwa baada ya kukamilika mradi huo utazalisha megawati 100 za umeme. Mhandisi wa kampuni ya Geothermal Development Steven Kagongo amezungumzia jinsi mradi huo unavyoendelea.
We have done 4 wells already. 2 of the wells have discharged, 3 of the wells have discharged, and one of the well is still eating up. So the well you are seeing on the background here is well number 3 is one of our successful well. It is 17 megawatt well. In the next 2 or 3 years, we should be starting to, we'll have completed drilling, then now we'll be able to design the power plant.
Na mtazamaji, zaidi ya wakazi 10,000 katika maeneo ya Goshi na Ganze, kaunti ya Kilifi, wanaendelea kushuhudia uhaba mkubwa wa vifaa vya matibabu, maji na chakula. Wakazi hao wanalazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta huduma za maji pamoja na afya, hali ambayo imefanywa kuwa mbaya zaidi na kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa. Wakazi hao wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwapelekea huduma za afya pamoja na maji karibu, haswa katika vijiji vitatu ambapo wananchi wanahangaika mno.
Mtu akiwa mgonjwa anatembea zaidi ya masaa 4 ndo afike mahali kwenye atapata usaidizi. Nalomba mimi kama kuna uwezekano tujenge hospitali ya karibu, maana watu wengi wanateseka. Unaweza kuwa mgonjwa ukatembea tokapo kufika njiani ukashindwa, ukashangaa ni vipi utafika hospitali.
Lakini tungeomba hata kama hiyo kitu inaweza ikaja hapa kama Goshi sublocation, tukapata hospitali kama hiyo hiyo ya Mdoina. Unajua mtu hapa ikishindikana tayari anapelekwa moja kwa moja Bamba. Hiyo pia ni shida ambayo ishatumaliza kila kitu.
Hiyo hali imetuathiri hata upande wa kifedha pia, manake ukienda hospitali huduma ni pesa kidogo, lakini transport, yani ni pikipiki kupanda hapa mpaka kule, tuseme ni 500 kwenda alafu 500 kurudi, hiyo ni 1000. Kwa hivyo ombi letu sisi kama nilivyotangulia ni kupata hospitali hapa karibu, ili watu wapate huduma karibu na vijijini.
Hospitali tumeambiwa iko kilomita 15 kutoka hapa tulipo, na watu wakiwa wagonjwa inabidi either watembee or wachukue motorbike, ambayo mtu mmoja kubebwa na motorbike kupelekwa hospitali ni kama shilingi 500, kurudi 500, hiyo ni 1000. Sasa mama na baba anafikiria Atoe 1,000 anunue chakula au aende hospitali. So kuna umuhimu sana kutengenezwa hospitali hapa Goshi, na iwe hospitali inaweza kuangalia magonjwa yote.
Gavana wa Wajir Ahmed Ali Mukhtar amewataka wakuu wa shule kutowafukuza wanafunzi shuleni kwa ajili ya kukosa karo wakati huu kaunti hiyo inakumbana na ukame. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Korondile wakati wa utoaji wa misaada ya kifedha, Mukhtar amesema fedha hizo zitawasaidia wazazi wanaokumbana na nyakati ngumu za kiuchumi kutokana na kiangazi pamoja na makali ya korona.
The poverty level in our population, and considering the current drought that is ravaging our people, we felt it wise that we give 100 million for bursary in this financial year to cater for the fees of needy students in secondary and university education.
Given the prevailing situation in our county, no principal turned away any student because of fees. And that is an undertaking we have taken as a principals of this county.
Tunafurahi sana, hatujawahi pata bursary ya pesa mingi kama hii, na ninaomba bursary committees katika wadi wapatie watoto yatima first priority.
Idara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kaunti ya Migori imeanzisha utoaji mafunzo kuhusu usalama wa chakula kwa wakulima katika eneo hilo ili kuzalisha chakula kisicho na madhara kwa matumizi ya binadamu. Mkurugenzi wa kilimo Francisca Onyango amesema mafunzo hayo yananuia kuhakikisha usalama wa afya ya watumiaji chakula kwa kusisitiza umuhimu wa mbinu salama za uzalishaji. Aidha, wakulima pia wamepewa mafunzo ya jinsi ya kushughulikia vyakula mbalimbali baada ya mavuno, kabla ya matumizi yake na pia wanaposafirisha vyakula hadi sokoni.
Basically, this program builds the capacity of the staff and the capacity of the farmers. Today we have a program for the farmers, those ones we call the food champion on food safety. So we are teaching them on how to use the proper quantities of those products so that it doesn't become a higher residue with the crops. So once the crop is clean, then we are sure of the people who are going to eat that food will not be affected.
Bado tukisalia kwenye masuala ya kilimo ni kwamba wakulima kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania wanatarajiwa kunufaika pakubwa na kilimo cha mboga na matunda. Hii ni kufuatia juhudi zilizowekwa na serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Taita Taveta za kukabiliana na mafuriko ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakiwasababishia wakulima hasara kubwa. Ziwa Chala na Ziwa Jipe hupatikana katika kaunti ya Taita Taveta na kwa miaka mingi maziwa hayo husababisha mafuriko haswa msimu wa mvua.
Huu udongo wetu ukiingia maji siku mbili tatu, huu magari yanafura. Itakuwa kila siku ni kutoa tope. Itakuwa kila siku tunaimba, mwenyekiti anaimba tu, tunaomba excavator, tunaomba excavator. Shida kubwa udongo wetu unafura. So kama ungefanyiwa lining hii mitaro yote miwili hiyo Ngutini Road na Block C irrigation scheme, matatizo haya tungekuwa tumemalizana na nyoka kabisa. Kwa hivyo tunaomba hilo mliwe kwenye katika bajeti zenyu.
Mashamba mengi sana yameachwa bila kufanyiwa kazi. Hapa sisi kwetu tuna vilimo mseto, tunalima mboga, tunalima hizi ndizi, tunapanda michungwa, tunapanda maembe, tunapanda nazi, lakini unakuta sehemu zingine yule mkulima anazidi kuumia. Unaweza kukuta sehemu hii kama eka 5 6 zinaharibika, zile pale 5 6 ndio zinastawika na huu mtaro.
Wakati tunapopiga hizi nasari kipindi cha Disemba kuna kuwaga ya mafuriko. Tuko na korongo la Mgadi ambayo ni kama outlet yetu ya kutoa maji, pia imechafuka. Tunaomba kupitia kwa waziri kama kungekuwa na usaidizi liweze kufunguliwa ili wakati wakulima wanapolima mpunga wasiweze kutatizwa na maji.
Ningetaka tufikie stage ambayo nyasi ambayo iko kwa irrigation canals, badala ya kuikata hati inaenda inaoza, tuwe tunaibel na tunapatia mifugo yetu.
Na shirika la Msalaba Mwekundu limezindua mpango wa kutoa fedha za kusaidia takriban familia 700 ambazo zimeathiriwa na uhaba mkubwa wa chakula katika eneo la Samburu Kaskazini. Mpango huo unalenga kuwasaidia waathiriwa kuweza kununua chakula wakati huu wa kiangazi. Walionufaika na mpango huo ni wakazi wa eneo la Marti.
5,467 from Red Cross. Hebu mpigia makofi. Amepata.
150,000 population is at risk as a result of this drought. So Kenya Red Cross has made the measures to support communities that are at risk, and we've supported households through cash transfers.
So delighted by the work of Red Cross for supporting this initiative. The initiative that is supporting drought-stricken counties, and they were really fast to come and support us as a county.
Appreciating the effort that the Red Cross are doing in Samburu, at least in addressing this issue about the drought. The cash transfer that program that they've initiated today will go away, although it's a major, major, major milestone to the people of Samburu North in terms of catering for their livelihood. We thank them so much for complementing the effort that the government is doing in addressing the issues of the drought.
Tumeshukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuletea chakula Red Cross, hii kampuni ya Red Cross. Tumeshukuru sana.
Nashukuru sana Red Cross amenisaidia kwa pesa cash transfer nimepata, na nashukuru sana, nitasaidika naye. Njaa itapungua kwa nyumba. Pia ninaona hata shida ambaye mbalimbali hii ambaye mwanafunzi pia imefukuzwa kwa shule itamsaidia.
Kufikia hapa mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Kwa wote ambao wameweza kufanikisha taarifa hizi nasema asanti sana, na kwako wewe pia mtazamaji nasema asanti sana kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi tamati. Mwenzangu Ahmed Bahaji na mwana yuko tayari kukuletea Zilizala Viwanjani. Hadi hapo.